Umevaa jezi yako ya Yanga ambayo ina nembo ya GSM. Naomba hiyo jezi hapa. Hakikisha una jezi ambayo ina nembo ya GSM, yaani Yanga hapa, GSM hapa. Sasa ukija na jezi zako chupli chupli ambazo hazieleweki, unaona vitu hivi, yaani Yanga GSM iko hapa, Yanga hapo, GSM iko hapa. Huu ndio mtoko tunaotaka Benjamin Mkapa siku ya Jumatano. Sasa wewe njoo usivae jezi uone kama utapata hiyo tiketi ya kuingia hapa. Yaani kama huna jezi ya Yanga ambayo ina GSM, wewe usije, kwa sababu wewe sio mwenzetu. Na mechi hii tunataka Yanga ndo tukajae. Mechi hii tunataka Yanga ndo tukaijaze Benjamin Mkapa. Yanga wenyewe. Yes, bosi wetu katulipia. Wenyewe tunakwenda pale. Na nimesoma soma mijadala kidogo mitandaoni. Oh, bosi mbona amelipia? Anatuonyesha vibaya. Nyinyi si mna bosi mlipiwe. Na mnapozidi kuongea ongea hivyo, mnatengenezea mazingira mazuri Yanga, mjui tu. Tutapata kiingilio, tutakula ubwabwa mule mule na tutapewa nauli za kwenda nyumbani. Chezea gharibu wewe. Yule bilionea. Kwa hiyo msemeni semeni hivyo hivyo muone. Tutakaoingia wote utashangaa tutapewa plate za ubwabwa ndani mule. Pewa plate yako ya ubwabwa, unashiba, unashangilia, unapewa nauli tena nyumbani. Ghalib Said Mohamed. Fyoko fyoko. Nalipa nalipa. Bosi wenu. Bosi wetu. Anaipenda timu yake. Roho inawauma nyie. Hapa. Hapa ndio ambako Yanga kila siku nawaambia, hapa kichwani ndiko mahala ambako Yanga tunaposema tumewaacha watu mbali, ndio tunamaanisha hicho kitu. Fanya research vizuri utaelewa. Vitu vingine siwezi kumwagia vyote hapa, lakini ukifanya research vizuri utatuelewa Yanga tunaelekea wapi. Kwa hiyo wana Yanga, Jumatano ni GSM Day. Njoo Benjamin Mkapa, mwenzangu wa mzunguko wale, umetinga jezi yako ya Young Africans, iwe nyeusi, iwe kijani, iwe ya njano, njoo, lakini hakikisha jezi utakayovaa iwe imetengenezwa na GSM. Hapa sasa bosi ataona kweli kwa miaka yote aliyoinvest kwenye klabu yetu, wako watu nyuma wanamsupport Ghalib Said Mohamed. Kwa tiketi zimenunuliwa, ila ili uingie Benjamin Mkapa, na hii nairudia kwa msisitizo, ili uingie Benjamin Mkapa, tusitakane ubaya, tutuletee uyanga wa sura hapa. Ili uingie Benjamin Mkapa, kama wewe unataka tiketi ya bosi, hakikisha umevaa jezi yako ya Yanga iliyotengenezwa na Ghalib Said Mohamed. Kama huna jezi, wahi sasa hivi pale kanunue jezi ya njano, kijani, nyeusi, vaa, ili mradi imetengenezwa na Ghalib Said Mohamed. Tuna jezi za kimataifa lakini ziko pisi chache na zimeshamalizia kwa asilimia 90. Kwa waliozipata waje nazo. Za ligi vaeni. Hakikisha jezi utakayovaa ina GSM. Bosi aone kuna watu wameniunga mkono. Mageti Benjamin Mkapa siku ya Jumatano yatafunguliwa saa 2 kamili asubuhi. Saa 2 kamili asubuhi. Kwa hiyo kama unaifuata tiketi ya bosi, tena wewe ukitoka nyumbani toka kwa confidence, uko proud na timu yako kwamba nakwenda Benjamin Mkapa leo hii, tayari bilionea Ghalib Said Mohamed amenihakikishia kwenda kuiona mechi ya Champions League. Toka kwa confidence, ukijiamini. Na vikundi vyangu vile vya Young Africans hapa tuelewane, na vikundi vingi vya Yanga viko vingi kweli kweli. Nataka Benjamin Mkapa siku ya Jumatano, vikundi vyote vya Yanga mnavyoniangalia live na mnisikiza sasa, vyote, kila mmoja nataka nione mmekuja na mabango mbalimbali ya kumpa maua yake Ghalib Said Mohamed. Kama wewe ni bingwa wa kujichora, siku hiyo jichore GSM, andika na ujumbe unaotaka kumpatia.
Nataka siku ya Jumatano Ghalib Said Mohamed aone namna gani Young Africans sisi kama wanachama na mashabiki tunaheshimu na kuthamini mchango wake. Hiyo kazi imeiacha kwenu vikundi vya Young Africans, na najua hamjawahi kuniangusha. Tulichomekea, tulibeba funguo, tulivaa misuli. Muda wa kumheshimisha Ghalib umefika sasa. Kama unajichora jichore, unaweza kuweka GSM, nenda hiyo. Kama huwezi kuweka GSM yote, weka hapa GSM, tumeelewa. Kama una kibango chao kibeo kibebe, njoo nacho. Mechi inapotaka kuanza pale, mechi inapotaka kuanza, kila mwenye ujumbe wake atauonyesha na bosi ataona. Lazima tumuonyeshe tumethamini ulichokifanya. Tiketi 45,000 sio mchezo mtu kununua, sio mchezo.